Napeana inapeanwa na baba yangu. Sikia nikuelezee, wale watu nanisikiliza, nimekuja kutangaza Yesu. Dini haitanipeleka mbinguni, nimekuja kutangaza habari za Yesu ambaye atanipeleka mbinguni. Maandiko inasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Sikia nikuambie, kwenda kwa waganga hiyo ni kutafuta njia, lakini unatafuta kwa wrong place. Let me tell you something. Unaenda kupata Yesu leo, na Yesu peke yake atakuwa njia ya maisha yako. Wale umepatiwa kitambaa, ukapatiwa maji, ukaambiwa utaona muujiza hapo. Sikia nikwambie, mimi natangaza habari za huyo mwenye miujiza. Halo, watu wale kwa maeneo haya na wananiona, hebu nyoshee Yesu mikono namna hii. Haleluya, haleluya. Nataka kutangazia mtu leo, maisha yako yako mikononi mwa Yesu, na hapo ndipo maisha yako yako salama. Halo, nasema maisha yako yakiwa mikononi mwa Yesu, hapo ndipo maisha yako yako salama.
Hello. Amen.
Nipate mama mwingine pale kwa microphone hiyo ya kusema amen, inisaidie kuhubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuhubiria mtu leo.
Yes.
Nitangaze habari za maisha ya mtu.
Yes.
Na nitangaze uponyaji wa mtu.
Amen.
Nahitaji tu figo hiyo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni nani ambaye nataka nihubirie leo.
Yes.
Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Walienda kwa waganga hawakuwabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Ambia mtu mmoja Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Ah, hizo microphone zimeenda wapi?
Yesu peke Yesu peke yake.
Yesu peke yake. Ambia mtu mwingine Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Ah, ukiona huyo ni kama amekasirika ukitaja hivyo, geukia mwingine mwambie Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Ah, nataka ungeukie mtu mwambie Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Wale umeenda kanisani ukaambiwa hii dini yetu ni mzuri.
Yes.
Nimekuja hapa nikutangazia hiyo dini si mzuri sana.
Yes.
Hiyo dini si mzuri sana.
Ndio.
Utafungwa kitambaa, uambiwe umefanyiwa nabii.
Yes.
Na bado mapepo zinakutesa.
Amen.
Na bado unaishi maisha ambayo sio yako.
Ndio.
Wengine utafungiwa kitambaa na uvalishwe kofia kubwa namna hii. Inatoshana na chondo. Uambiwe kuanzia leo wewe ni mteule.
Amen.
But let me tell you something.
Yes.
Hiyo haitabadilisha kuwa wewe unaenda jehanamu ukifa.
Amen.
Maana Yesu peke yake ndiye njia.
Yes.
Ah, kuna mtu namwambia hapa leo.
Yes.
Nahitaji hiyo sauti ya keyboard ile ilikuwa hapo. Ile ya kuangusha hivi namna hii, unaangusha namna hii. Yaani tunaangusha na mimi nikiangusha unaangusha. Unasikia?
Yes.
Na watu wako na microphone nao wanasema amen ndio nisikie. Wakiangusha naangusha. Sasa na nyinyi mnasema mseme amen. Kwani microphone zimebaki mbili?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuhubiria mtu nimwambie hivi. Huyu Yesu ambaye nahubiri habari zake ni Yesu ambaye ninamjua.
Amen. Amen.
Wale umepewa maji, ukapewa kitambaa, ukafungiwa kakitu kwa mguu, sikia nikwambie, wewe umeendelea kuchoshwa na shetani.
Yes. Yes. Amen.
Amekubebesha mizigo kwa moyo wako.
Amen.
Sasa ameacha kukubebesha mizigo kwa moyo wako, anakubebesha kwa mwili.
Yes. Amen.
Sikia nikuelezee, Mungu alimuumba mtu na sura na mfano wake. Hakuhitaji kumfungia kitu hapa, hakuhitaji kumfungia ingine namna hii hapa, hakuhitaji kumweka kitu ingine hapa kwa kichwa, maana mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Naturally unafanana na Mungu. Nasema naturally unafanana na Mungu. Na siku ya leo natangaza hivi, kila roho inayokubebesha mizigo ninaikata itoke ndani ya maisha yako, ninaikata iondoke kwa maisha yako.
Amen.
I wish nikapata ile sauti nilikuwa nimesema. Ile ya kuangusha iko wapi? Oh God. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 18:18. Maandiko inasema hivi, Jeremiah 18:18. Maandiko inasema watu wa hiyo mji, watu wa hiyo nchi wakaambiana hivi, neno halitapotea kwa nabii, na hata hivyo hatutakosa kumshika kuhani kwa maneno yake na mashauri yake. Hivi ndivyo watu wanafanya wanapotaka kukuangamiza, huwa wanakuletea maneno, wanakuja kukuuliza maneno, wengine wanakuja kukuuliza ushauri. Nilikuja nikajua sio ushauri walikuwa wanatafuta, walitafuta vile wataninasa, walitafuta vile watanishika. Wengine umeenda.
Ukimpiga na maneno yako unamchafulia majina.
Yes.
18:18 iko wapi?
Amen. Amen.
Where is Jeremiah 18:18? Maandiko inasema hivi, Jeremiah 18:18, harakisha kusoma. Na mimi napenda nikitangaza unaleta kwa haraka unaangusha.
Amen. Hapo.
Tusome hapa. Wala tunasoma hapo kwa mitandao, tunasoma Jeremiah. Kwa nini wewe usiende huku mbele yangu? Wewe kwa nini unakuwa usitumie akili yako uende kule hivi unichukue unachukulia mgongo ya nini?
Amen. Yes.
Jeremiah 18:18.
Hapo ndipo watasema,
Hapo ndipo waliposema, hapo ndipo waliposema. Sikia, nataka tusikie vizuri vile maandiko inasema. Hapo ndipo waliposema wanadamu,
Njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
njooni tufanye mashauri juu ya Yeremia,
maana sheria itampotea kuhani,
maana sheria ikosangi kumshika kuhani.
wala shauri halitampotea mwenye hekima.
Ngojea hapo kidogo.
Yep.
Ulisikia mambo ya church regulation? Ilikuwa inatafuta kuhani, ilikuwa inatafuta nabii.
Yes. Yes.
Ni mambo huwa wanakaa chini, wanapanga, wanasema hivi, tunataka tukamate kuhani, tunataka tukamate mhubiri, tunataka tunyamazishe hiyo sauti.
Yes. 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 Yes.
Sikia nikwambie, hakuna awezaye kuzuia injili. Nasema hakuna awezaye kuzuia injili. Na yule mchawi ambaye anakaa maeneo haya anajaribu kunyamazisha wahubiri, anajaribu kunyamazisha wahubiri, hatanyamazisha injili. Sikia nikuelezee, walisema hivi, hapo ndipo waliposema, wakasema nini? Wakasema maana sheria haitakosa kumshika nani? Nabii.
Kwani. Amen.
Haitakosa. Si nisomee kwa haraka.
Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
Hapo ndipo waliposema, njooni tufanye mashauri juu ya Yeremia,
maana sheria itampotea kuhani,
maana sheria haitampotea, maana sheria haitampotea kuhani, haitapotea kwa kuhani.
wala shauri halitampotea mwenye hekima.
Wala shauri mtu ambaye anatafuta hekima anaendanga kuuliza ushauri kwa wale watu wako na hekima.
Yes.
Maandiko inasema nini hapo chini?
Wala neno halitampotea nabii.
Wala neno haitakosekana kwa nabii. Sikia, wala neno halitakosekana kwa nabii.
Yes. Yes. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu.
Njooni na tumpige kwa midomo yetu. Sikia, wanasema njooni na tumtandike kwa maneno yetu. Na mimi natangaza leo, kila ulimi ambao unapiga biashara yako, kila ulimi huwa unapiga kazi yako, kila mdomo huwa unakupiga, nimekuja hapa nitangaze hivi, niseme kazi yako haitapigwa tena, biashara yako haitapigwa tena.
Yes.
Kuna watu wanaenda wakipiga kazi yako na maneno ya midomo yao. Hivi ndivyo walivyosema, wakasema njooni tupige wahubiri, njooni tuwanyamazishe wahubiri. Nimekuja hapa nitangaze hivi, kila sauti ya kunyamazisha nimekuja nitangaze, haitakuweka chini. Kuliko ikuweke chini, itakuinua, itakuinua. Kuliko ikuweke chini, itakuinua. Na maandiko inasema hivi, wakapanga kumpiga Daudi. Siku moja mfalme mmoja, mfalme ambaye anajulikana kama Samueli Sauli, akapanga kumpiga mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana kama Daudi. Hicho ni kitabu cha Samueli wa kwanza. Maandiko inasema hivi, wakapanga kumtandika Sauli Daudi, na maandiko inasema hivi, vile waliendelea kumpiga Daudi, akaendelea akiongezeka, akaendelea akiongezeka, akaendelea akiongezeka. Natabiria mtu siku ya leo, na naongelesha mtu siku ya leo, nitangaze ni masaa yako ya kuinuka na kuongezeka. Vile wanakupiga vita, unaongezeka wewe mama, unaongezeka wewe mzee, unaongezeka kwa biashara, unaongezeka kwa kazi. Wakisema hiyo kazi yako unafanya na uchawi, ninasema unaongezeka, ninasema unaongezeka. Wakisema umeendeka motei, nasema unaongezeka. Hivi ndivyo wanakupiga vita na maneno yao. Maandiko inasema hivi, wakaambiana hivi, njooni tumpige mtumishi wa Mungu Yeremia na midomo yetu na maneno yetu. Lakini vile walimpiga, maandiko inasema hivi, kitabu kile cha Yeremia 36 verse number 26, maandiko inasema hivi, vile waliamua kumpiga vita, maandiko inasema hivi, Bwana akamfisha, Bwana Mfisha. Natangaza siku ya leo, wewe mama utafichwa, wewe mzee utafichwa, wewe kijana utafichwa, katikati ya wafunga majini utafichwa, katikati ya wanaotumia biashara na mkamote, biashara yako itafichwa, kazi yako itafichwa. Natangaza siku ya leo ufichwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Natangaza ufichwe.
Amen.
Natangaza ufichwe.
Amen.
Na nena ufichwe. Kila roho inayopiga kazi yako, kila roho inayowinda kazi yako, ninatangaza siku ya leo, kila roho haitakuona. Utafichwa we mama, utafichwa we mzee. Wakija kununua chapati kwa hoteli yako ili ufunge hoteli, ninatangaza hivi, hoteli kuliko kufunga, wateja wanaongezeka, wateja wanaongezeka. Unauza bandali na bandali kila siku, kwa maana hivi maandiko inasema hivi, Yeremia 36 mstari wake wa 26, si niwekee nisome. Maandiko inasema hivi, mfalme akaamuru watu akawaambia hivi, mshikeni Yeremia mwana wa mfalme. Akatoa. Hii ufalme ilikuwa ni kama ile ya kule kwetu Uganda.
Yes.
Hii ufalme ambayo ilikuwa inakalia na inapiga wahubiri na inapiga injili ilikuwa inakaa kama ile kule kwetu Uganda. Yaani mtu anatawala na mtoto wake anamweka anakuwa mkuu wa majeshi. Na maandiko inasema hivi, huyu mfalme ambaye tunasema habari zake mwana wa Azieli na Shelemia mwana wa nani wa Abdeli wamkamate Baruku. Baruku alikuwa anafanya kazi na nani? Alikuwa anafanya kazi na nabii Yeremia. Na maandiko inasema hapo na chini nani? Wamkamate Baruku mwandishi, na wakamkamate nani? Wamshike Yeremia nabii. Lakini Bwana, hiyo ndio neno napenda hapo katika hiyo mstari. Lakini Bwana ambaye naongea habari zake, huyo Bwana atakuficha wewe, ataficha kazi yako, ataficha huduma yako, ataficha kipawa chako. Wacha kujifungia kitambaa ati wewe ni nabii.
Amen. Amen.
Manabii wanauawa.
Yes.
Wewe ishi natural bwana.
Amen.
Umevalishwa kigunia kikubwa hivi kwa kichwa kimechorwa malaini.
Yes. Amen.
Nimeokoka. Unabeba kibiblia kingine kinataka kukuangusha na uko na pepo ndani yako.
Yes.
Let me tell you.
Amen.
You need Jesus.
Yes.
You need deliverance.
Amen.
Unahitaji ukombozi. Wokovu wa Yesu hauwezi kulinganishwa na kofia.
Amen. Amen.
Wokovu wa Yesu haulinganishwi na kitambaa. Wokovu wa Yesu ulinganishwi na kuvaa nguo ndefu inaenda ikivuta huku chini ndio tujuange umeokoka. Wokovu wa Yesu ni wokovu peke yake unapatikananga msalabani. Watu wakiamini huo wokovu unapatikana kwao kwao.
Amen.
Inalipuanga kabisa.
Amen.
Kama mbaya mbaya izaliwe itakazaliwa.
Amen.
Kazi ya wakabuno tukathiuthika akizaliwa kiuno tunaenda kuzika.
Amen.
Kama akikufa, kama tukimweka kwa ikiumbe, ni kiumbeta ama mnamwekanga wapi?
Amen. Yes.
Pale mahali kama mtoto akizaliwa akajakomaa kanawekangwa. Kama kakiwekwa hapo kakatai kuishi, kakikufa tunachoma ama tunazika huko.
Yes.
Tunaenda nyumbani.
Amen.
Sasa ukisema Yesu ni Bwana.
Amen.
Let me tell you, kama ulifungua biashara ukapigwa vita ukafunga, fungua tena.
Amen.
Na ukuje nikuombee.
Amen.
Kushika na hii mikono iko na upako wa Yesu.
Yes. Amen.
Hakuna kitu niko nayo, nikushike tu nikuambie enda ukafanikiwe.
Amen.
Utaona ukifanikiwa.
Amen.
Kama ukiamini, hautahitajika kwenda ukanyunyize maji.
Yes. Yes.
Na unyunyize nini inaitwa nini? Wengine hata wanaenda kubeba mchanga Israel. Sasa wanaenda kudedicate mchanga yao mali watajenga. And dedicate hii mchanga, unajua hii nilipatiwa na apostle, nilipatiwa na nabii. Nabii mwenyewe amefungia kitambaa, amevaa mabuibui magunia na pepo usiku usiku zinamnyonga, anangojea hiyo sadaka yako ndio ajinasue naye atoke kwa shida.
Amen.
Let me tell you.
Amen.
Kufika hapa nimefika, hakuna harambee mimi nimefanya.
Amen.
Sikuhubiri Yesu ambaye hajiwezi.
Yesu mwenye nakuhubiria anajiweza.
Amen.
Amen.
Yeye mwenyewe anajiweza.
Amen.
Amen.
Hahitaji kuwezeshwa ama kupigwa jek ndio ajiweze.
Yes.
Amen.
Peke yake hivyo natural anajiweza. Ambia mtu mmoja amen.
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 Geukia mwingine mwambie amen.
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 Ukiona huyo aliye karibu nawe hajasema amen, ujue pastor kuna mahali amemchinja.
Amen.
Amen.
Ah, mani pastor amechinja, amepunguza yeye.
Yes.
Amen.
Nimekuja hapa kupunguza watu kiburi. Kupunguza watu nini?
Kiburi.
Kiburi. Maandiko inasema wewe uliye mgonjwa macho, maana uonangi vizuri, njoo kwangu ununue dawa ya macho upate kuona vizuri.
Yes. Amen. Amen.
Wewe unajua uonangi pesa, watu wengine wanaziona.
Amen.
Njoo kwa Yesu ununue dawa ya macho na ununue dhahabu utajirike, na ununue nguo nzuri, wache kutembeanga na mitumba.
Amen. Amen.
Ah, basi mbona umekuja sana? Ah, nitarudi sana kidogo,
Amen.
lakini sirudi. Nani anakudanganya? Mimi nakujanga hivyo by fire by force. Ambia mtu mmoja tunaenda mbali.
Tunaenda mbali.
Tunaenda mbali.
Ambia mwingine tunaenda mbali.
Tunaenda mbali.
Umepata hiyo maandiko kwa kitabu cha Revelation. Anasema njooni kwangu mnunue dawa ya macho mpate kujipaka. Wewe unahitaji kwenda kwa Yesu ununue dawa. Leo kuna watu hapa nawapatia dawa. Msumari huo ni mwisho, tutakupatia dawa. Mbie mtu mmoja dawa.
Dawa.
Wengine wamepelekwa wamepatiwa dawa inaitwa pusi.
Amen.
Wengine wamepatiwa shauri.
Nakupa shauri.
Nakupa shauri.
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri.
upate kuwa tajiri.
Wewe ni maskini.
Yes. Na mavazi meupe upate kuvaa.
Na mavazi meupe kama yale ya mzee mwingine nimemwona kule, upate kuvaa.
Yes.
Na si yale, si kila mavazi tu unachukua unavaa.
Yes.
Kuna nguo zingine ukiweka kwa duka atuseme mimi ungojea mtu kama mimi nikuje kununua, haki ya nani itauzea hapo? Sema amen.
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 Pastor, umeharibu biashara yangu. Si kwa uongo, kwa raha zangu sitanunua hiyo. Ambia mtu mmoja kwa raha zangu.
Wala zangu.
Sasa nivae kitu imeandikwa huku chui, huku nyani, huku paka, huku hiyo. Samahani, pole.
Yes.
Endelea kuuza tu utapata mteja.
Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Endelea kuuza utapata nani?
Danger.
Yeah.
Anasema nakupa shauri.
Ununue kwangu dhabihu iliyosafishwa kwa moto,
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto
upate kuwa tajiri,
upate kuwa nani? Tajiri.
na mavazi meupe upate kuvaa,
Na mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya uchi wako isionekane,
aibu ya uchi wako ipate kuondoka.
na dawa ya macho ya kujipaka macho.
Anasema na dawa ya kupaka wapi?
Macho.
Macho.
Amesema dawa ya kupaka huku ndhunu.
Hapana.
Macho.
Wacha hii gari kwanza ipite.
Yes.
Mheshimiwa, huko unaenda kwa hiyo nyumba, Yesu akaenda akaitakasa kabla hujaingia.
Amen.
Bwana akubariki. Enda sasa.
Amen.
Amen.
Na usisahau hata huko unaenda rent inalipangwa.
Amen.
Nimekuambia hiyo. Wewe usilete kisirani yako, si nimesema?
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Nakupa shauri ukanunue kwangu nini? Dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Yes.
Ili uwe tajiri lazima uwe na dhahabu.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Ya pili anasema nini? Na ununue kwangu dawa na vazi, mavazi. Kwanza ununue mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako iondoke.
Yes.
Amen.
Siku hizi vijana wanavaa unfinished, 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 unfinished na finished, unfinished mpaka mahali na hapo kwa internet unfinished.
Yes.
Anataka kuonyesha watu mpaka kwa huko internet unfinished.
Yes.
Simon, we shindo wewe,
Yes.
Amen.
utavaaje unfinished mpaka huko kwa internet we? Na ukiona mtu kama huyo anavaa unfinished mpaka kule
Amen.
Yes.
Capital City. Nimeponyokwa na mdomo, sorry.
Yes.
Ukiona mtu anavaa unfinished namna this, namna this, namna this mpaka na huku kwingine, juu yako na kasoro ya pepo,
Yes.
Amen.
juu yako na kasoro ya nani?
Pepo.
Utakuta msichana ametoboa mpaka kitofu na amefungia hapo, irizi kubwa inaning'inia chini, inaenda namna hii.
Yes.
Ako na kasoro ya nini?
Pepo.
Ya pepo ndani yake.
Yes.
Nimekuja hapa nikupatie ushauri.
Yes.
Amen.
Amesema ushauri hautapotea kwa mtu aliye na hekima.
Amen.
Kwa hivyo tutafute vile tutamwangamiza mtu mwenye ako na ushauri.
Amen.
Mmesoma Yeremia vizuri 18:18.
Yes.
Wamesema tushike mtu mwenye anapea watu nini? Ushauri. Na mtu mwenye anafungua watu macho.
Yes.
Wanasema shikeni huyo. Nimekuja hapa nitangaze hivi.
Yes.
Hiyo Yeremia waliposema tumtandike kwa mdomo, iliposhindikana kwa mdomo, 36:26 wakakuja kimwili. Nasema wakuje kimwili, niko tayari. Hata hapa sikujangi mbaya. Nataka kujua ni kweli, njoo siku moja. Na tufungiwe tu na kusikuwe na kamera. Kusikuwe na kamera, tusitredishe. Hiyo siku nitakulima. Hiyo siku tutajua najua kufanya somersault. Utajua nilikuwa nimejifundisha karate.
Amen.
Takutengeneza na nikwambie ukasome Zaburi. Maandiko inasema hivi, Daudi anasema nampenda Bwana maana ananifundishanga mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Yaani nitakupiga na nikupiga kimaandiko.
Yes.
Amen.
Biblical.
Yes.
Ndiyo mtu mmoja tunaenda mbali.
Tunaenda mbali.
Fanya hivi kama unaniona.
Amen.
Kijana unaniangalia vizuri.
Yes.
Umevaa unfinished mpaka sasa. Karibu ile mahali ingine ionekane.
Amen.
Namna this umevaa unfinished, unfinished na kuna unfinished. Hii unfinished itakumaliza dadangu.
Yes.
Amen.
Kuna shetani iko ndani yako.
Amen.
Inakusumbua. Unamhitaji Yesu.
Yes.
Hiyo kuvaa unfinished haitaleta utajiri.
Yes.
Anasema njoo ununue nguo.
Yes.
Tena nguo nzuri.
Amen.
Nyeupe. Uvae aibu ya uchi wako isionekane.
Amen.
Kwani kikio kibakela cha chateni.
Amen.
Watu waliongopa kwenda wakiwa uchi. Siku hizi unaenda uchi, nusu uchi. Yaani mwanamke anavaa kitu kamefika hapa namna this. Atembea hivi.
Yes.
Utafikiria huku ni kama amefanya kuna kitu ameweka hapo ba nyuma. Na hakuna kitu ya maana ameweka hapo. Anaonyesha watu vile yako na bonga points.
Yes.
Sikia nikwambie.
Yes.
Ule mto mkubwa uwango uko na uchafu mwingi.
Amen.
Ule mto mkubwa.
Yes.
Sijui kama naongelesha mtu. Ule mto mkubwa huwa uko na uchafu mingi.
Yes.
Amen.
Na siku hizi hata hiyo si mto mkubwa tu peke yake iko na kuanga na uchafu mingi. Naongeza hata ile kamto kadogo kembamba kale ka 1 GB, ka 128 GB kana kuanga pia na uchafu.
Amen.
Kamechafuka siku hizi. Mama Bui, kwani sio pastor kwa ubangi hata kwani leo ulipanga haji? Hayo unatushambulia pande hii, tulikuwa tunadhania tu ni wachawi peke yao na dili na wao.
Yes.
Mpaka sasa umekuja kwetu. Nimeondoka hapo.
Amen.
Niwekee hapo hiyo maandiko wewe. Nisije nikakaa hapo sana. Weka haraka. Revelation anasema nini? Nikupe dawa ya macho.
Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako.
Na dawa ya macho nipate ya kujipaka macho yako Upate kuona.
upate kuona. Amen.
Wengine hivi unaona hawajui kama wako uchi. Wanahitaji dawa. Sasa kama usemi amen, ukae na hiyo amen yako, kula hiyo amen yako.
Amen. Amen.
Wengine wanaenda uchi na hawajui kama wako uchi.
Amen.
Kwa sababu gani?
Yes.
Kwa sababu macho iko na shida, imengonjeka.
Amen.
Leo natangaza macho yako ipone. Nunua dawa kwa Yesu.
Amen.
Hiyo dawa ukinunua unaponya macho yako. Unaanza kuona hata utajiri mahali unapoteleanga.
Amen. Amen.
Maana saa ingine unashikanga pesa na zinapotelea huko kwa mpango wa kando.
Yes.
Shetani. Wewe uonangi? Manake macho iko na shida.
Amen.
Ndugu zangu nifanyie nini namna this, namna this, namna this kama unaniona.
Amen.
Bibi yako nyumbani anakonda, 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 anakonda. Mpaka anachukuliwa na kimzee kile hapo kile sana kwa jirani.
Yes.
Anakonda mpaka anachukuliwa na kijana mwingine wanalishanga hapo kwa jirani mbuzi.
Yes.
Huku kuna Nairobi unaendelea tu kununa na kushiba na kushambulia wanawake wa wenyewe huku.
Amen.
Wengine unakaanga hapa hivi unasema unajua kuishi na wanamke huku Nairobi ni gharama sana. Na si gharama, ananuia bibi yako. Mimi kwanza sipendi kukaa kwa ploti ya mtu ambaye hajaoa.
Yes.
Hata kama alioa na bibi yako ushago, huwa naangalia hivi. Kwanza huyu mtu ni tabia zake ni kama sorora na sorora na sorora. Nikikuta tabia ni sawa, sikuangi na shida ya kuishi hiyo ploti.
Amen.
Lakini nikikuta ni mbea, Zingine zinakufia huku Nairobi, inapelekwa kwa keri hapo juu, hairitayangi. Hata ikiritaya inarudi Nairobi. Maanake huku kuna mama pima, mama nitilie,
Amen. Amen.
Yes.
mama kadogo.
Yes.
Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale unaniona fanya hivi, sema Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Niseme nisiseme, nitoboe niachie hapo.
Sema. Tomboa.
Amen.
Acha nitoboe hiyo mtungi iende. Sasa hii kuna mahali tunapelekanga scrap. Acha nitoboe tupeleke scrap kwao.
Amen. Amen.
Ikakuja ikiwa ikonvertiwe ikuje tena.
Amen.
Amen.
Ndio unaona mnakufa kama kuku, ndio kuzaliwa watu wengine ambao hawana mambo kama hiyo.
Yes.
Nimetoboa na hujajua.
Amen.
Bwana, ujiulize kwa nini hii kifo imekuwa mingi hivi. Watoto wadogo wanakufa. Mtu ni miaka 30 anakufa. Kanisani kwangu nilisema kama unataka kukufa toka.
Yes.
Ni 70 years.
Amen.
Na ukikufa sichangi.
Yes.
Amen.
Sichangi mimi. Na hakuna harambee hapo kanisani.
Yes.
Amen.
Na nikuona umeandikia message hapo ati unajua auntie yangu amekufa. Amekufa na miaka ngapi?
Yes.
Nikute ameenda na 20, 25.
Yes.
Enda uzike peke yako. Tena usiniambie.
Yes.
Don't include me.
Amen.
Mm.
Kwani yule Mungu wa kupeana uzima alienda wapi?
Yes.
Si bado wako?
Yes.
Amen.
Kwa nini hawapatii hao watu uzima?
Yes.
Zamani mtoto akikufa, wazee walikuwa na keti chini wanaulizana Mungu, sasa tutaacha nani kama huyu ameenda?
Amen.
Na sisi ndio tunastahili kuondoka. Mpaka wazee wanajitakia kifo.
Amen.
Sema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wale unasikia kile nasema?
Amen.
Wewe unastahili kukufa mapema.
Amen.
Ona moi katengwa kuoa ndukakwe. Yeah.
Amen.
Hata mchawi katengwa akikuoa, akikuroga usikufe, kataa kufa.
Amen.
Mwambie akufe yeye.
Yes.
Mtu saa hii leo aniroge hivi.
Mm.
Ai, oh kwa ngatiwa ndiye hizo.
Yes.
Akufe ni baki nikikula kidheri.
Amen.
Mchawi ataniroga aje na aishi.
Yes.
Mwambie mmoja try.
Yes.
Wale huko na majini try. Try me. Try me. Mimi nilituma kwako.
Yes.
Nilituma kuharibu kazi za shetani.
Amen.
Niko hapa niziharibu leo.
Amen.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu nashika hii mchanga.
Yes.
Kila mchawi anayekaa hii maeneo,
Yes.
Amen.
kama hata ama na kama hata badilisha, usiku wa leo natangaza aumwe na tumbo aare siku 8 mfululizo.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Kwani wao tu ndio wanajua kuroga?
Amen.
Kwani wao ndio wanajua uchawi?
Amen.
Nimeongelesha mchanga leo.
Amen.
Siku ngapi?
8.
Wewe mwambie aende siku 8.
Yes.
Ongeza moja.
Wewe unasikianga kwa nini unasikianga yule mzee anaitwa Musili huwa anahubiri anafika mahali anasema rrrr.
Amen.
Mm.
Wewe unasikianga hiyo rrrr ni ya kawaida hiyo.
Yes.
Hiyo ni rrrr ile nyingine.
Amen.
Wafanye rrrr.
Amen.
Huko. Ambia mtu mmoja rrrr. Wewe watoto wanajua hiyo. Hiyo ni ya watoto vizuri. Rrrr. Wanajua hiyo.
Yes.
Yes.
Mtu akikuroga aende rrrr.
Yes.
7 days.
Amen. Ama muokoke. Mkuje kwa Yesu.
Usikie siku nyingine kesho akisema we mimi niliroga fulani.
Yes.
Tafadhali kama unachezanga na watu usichezeeko fulani.
Amen.
Ataambia wachawi wenzake we ndukatete.
Yes.
Hata akiendea dawa atakuwa anaendea na kuongesha miguu hivi. Huyo mganga akimpatia anamwambia we unajua hata ukinipatia huyo mtu ni moto, more fire. Ambia mtu mmoja more fire.
More fire.
Eh bwana. Mimi nikitajwa tu huwa nasikia. Sio kuchemka, kutetemeka, kufanya namna hii namna hii. Hata umenitaja. Kwa hiyo ndongolo yako nitaje leo. Kama una nguvu sana nitaje leo.
Yes.
Lakini mimi nitakutaja.
Amen.
Nitakutaja. Tukutane kwa anga usiku.
Amen.
Yes.
Amen.
Tukutane kwa anga wapi?
Usiku.
Mbia mtu mmoja tukutane kwa anga usiku.
Tukutane kwa anga usiku.
Tukutane huku mahali mawinguni.
Amen.
Unajua hata mimi huko niko na namba.
Amen.
Utajua kile kinafanyanga helicopter isiende Amerika.
Yes.
Utakijua. Geukia mtu mmoja umwambie utajua ile kitu tunafanyanga helicopter isiende Amerika.
Yes.
Wewe unakaanga hapa na hujui ile kitu inafanyanga helicopter isiende Amerika.
Amen.
Unakijua?
Mm.
Ha?
Yes.
Lakini hata hujajua kile kilifanya kanga asimee shingo hapa. Sasa ndege utajulia wapi?
Na unaionanga ikipita huku. Hata Wilson Airport hujaienda. Kuanzia leo chukua kipawa, ndio hiyo.
Amen.
Chukua neema ya kuona mbali.
Amen.
Kabla hawajaanguka utakuanga na wao hapo.
Amen.
Wale umehangaishwa sana kwa biashara, nataka nikuombee leo. Kuombee wapi? Leo. Wale uko na biashara umesumbuliwa na mchawi Katengu, ukawane muthule, nataka kung'uthula Katengu ni mung'oe. Nakupa ushauri uje hapa ning'uthule Katengu.
Yes.
Mwingine alikuja kununua uteo, uteo tu kwa duka yako, ati niwafunga duka kubwa hivi, duka ya mamilioni ufunge kwa sababu ya mtu alinunua kitu kimoja akaenda kuficha chini ya kitanda. Mwingine anakuja kukuomba change change, ati uko na 12, hata olokangi na pesa mingi 12. Sasa hiyo amekuja na 20 bob. Nimekuja hapa niseme hivi, I swear before God, before my departure, wachawi watajua nilikuja kuvunja madhabahu.
Yes. Amen.
Wachawi watajua nilikuja kufanya nini?
Kuvunja madhabahu.
Kuvunja madhabahu.
Amen.
Na nitazungumza habari za madhabahu ile muda nitakuwa hai, nitazungumza kuhusu altar.
Amen.
Si ungenisomea ile maandiko inasema dawa kwa dawa, pigo kwa pigo. Dawa kwa nini?
Madawa.
Yule anakupiga na dawa, njoo nikupatie dawa ingine.
Amen.
No, Mr. Jesus.
Yes.
Hiyo ubabangi hivi ikionekana kama ndongolo kalongoso. Unajua nauzanga dawa. For your information, kuna mtu alikuwa na kibanda hapa. Pastor, umeanza. Aliondolewa hapa na mwingine. Na huyo mwingine mpaka sasa ako hapa.
Amen.
Na anasikia hiyo sauti.
Amen.
Let me tell you.
Yes.
Muthenya wa ndango kukua miti yonthe nĩtiũka.
Amen.
Siku ya nyani kufa, kila mti huwa anateleza.
Amen.
Na kupatia siku, ipo siku inakuja.
Amen.
Funga biashara za watu sana. Na Mungu ambaye ninamuomba, wale watu unafunga biashara zao wanunue hii dawa ya macho nimesema hapa, wapate kujua ni wewe, wapate kujua tu ni wewe. I wish wangekuwa wao, wangechukua ni mimi.
Amen.
Tupelekane. Sijui watu wa Shamuka Road, mtanikodishia kaduka hapa nifungue. Nikodishieni kamlango hapa, nitafutieni kamlango.
Amen.
Niweke tu kaduka kadogo tu kakusumbua watu akili. Ndio ukuje. Yanangu itie kwa kiasi amedhumbe. Ndio nikupatie dawa ya kuweka mikono kwa kila shimo. Mwana mulei wethe achongo chumo muno. Ate mtoto wa mulei unakuanga na kichwa ngumu sana. Mimi mang'aa yangu ni ya Yesu. Mimi furaha yangu. Mimi siimbangi hiyo hivyo. Mimi kiburi changu ni kuwa na Yesu. Mimi mang'aa yangu ni kuwa na Yesu. Nasikia Shamuka Road wanasema mimi ndio napeanga washirika wangu kichwa ngumu. Mimi ndio nimewafundisha kuongea vibaya. Nataka tuongee vizuri. Hii nchi imechafuka hivi, tuende wapi? Hii nchi lazima tuikomboe.
Amen.
Kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya. Ambia mtu mmoja kama mbaya.
Mbaya.
Dawa ya moto ni nini?
Mbaya.
Eh?
Mbaya.
Dawa ya mwaki ni mwaki. Ambia mjirani yako dawa ya moto ni moto.
Dawa ya moto ni moto.
Eh. Dawa ya moto ni moto.
Amen.
Na chai moto huwa inazima moto bado.
Yes.
Chai moto huwa inafanya nini?
Nazima moto.
Eh. Geukia mwingine umwambie hata chai moto uzima moto. Umepata hiyo maandiko? Umepata? Inasema pigo kwa pigo, dawa kwa dawa, damu kwa damu. Oh God. Kuna mtu anapona leo.
Yes.
Kuna mtu maisha yake nasikia kitu.
Yes.
Kuna mtu kazi yako inapona.
Amen.
Kuna mtu biashara inaachiliwa.
Amen.
Kuna mtu anga yako inafunguka.
Amen.
Maandiko inasema hivi.
Amen.
Jinsi walivyomtesa Daudi. Mfalme huo ulipoendelea kutesa Daudi, Samueli 3. Huyo mfalme alipoendelea kutesa Daudi, Daudi akaanza kuongezeka. Oh God, nasikia kuongezeka ndani ya mtu.
Nasikia kuongezeka ndani ya mtu.
Amen.
Kuna mtu unaongezeka kuanzia leo.
Amen.
Kuna mtu unaongezeka kuanzia leo.
Amen.
Wale umevalishwa kitambaa ukaambiwa utakuwa nabii.
Yes.
Kitambaa ifanyangi mtu kuwa nabii.
Amen.
Mwingine alijaribu kumroga.
Yes.
Akaenda wazimu hapa miezi 6.
Amen.
Mwaka mzima. Huyu muulize hiyo kitu nasema kama ni kweli ama ni uongo. Alienda hapa wazimu hapa. You can't try to roga my ashirika. Mshirika wangu ukimroga hivi tu umeguza mimi kichwa yangu.
Amen.
Na hiyo inasema ukimunguza mtumishi wa Mungu umeguza boni la jicho la Mungu.
Amen.
Na hakuna kitu kigumu kama kunguza hapo.
Yes.
Ukanguza hapo ndio utaona jua ikiwa fupi.
Amen.
Oh God. I wish ufunguke macho yako. Hujapata kitabu cha Samueli. Daudi akapigwa na Goliathi, akapigwa na Samueli na Sauli, akaongezeka. Hapa naona watu wanaenda kuongezeka hapa.
Amen.
Wewe uko na biashara yako hapo, ukijaribu kuleta stock inaishanga na unakosa pesa ya kununua ingine. Songa ukuje hapa. Hiyo kamuti leo na hiyo dawa leo iliroga kazi yako inaisha. Songa ukuje hapa. Nasikia kusimama pale juu ya ile speaker ndio unisikie vizuri.
Amen.
Niongea habari hizi. Wale mmekaa pande hiyo simkuje huku kwa mkutano. Njoo hapa. Vukeni barabara mkuje.
Amen.
Mwanaume njoo hapo uliye t-shirt ya blue. Njoo na huyo rafiki yako ako na hiyo kabuti ya red. Sasa mnakimbia na mnakaa nyumba ya mabati. Si mkuje pia angalau niwaombee. Angalau mtoke hapo. Mnajua ni nini ilifunga nyinyi mkae hapo. Mmekasirika kwanza. Njooni hapo wale ungependa nikuombee, njoo tuombe pamoja.
Amen.
Wewe unafikiria hiyo maisha ni yako, kumbe ni mtu alikuzungukia kwa ukuta hapo. Na ndivyo inasema mzee mmoja akajenga ukuta ukazunguka. Kazunguka mfalme wa Juda. Mfalme wa Israeli akajenga ukuta ukamzunguka mfalme wa Yuda. Akasema hakuna kitu kitaingia kwake na wala hakuna kitu kitatoka.
Yes.
Sijui kama unaweza ukapata pia hiyo, kama ile ingine imekushinda kupata. Umepata? Nisomee tu hii maandiko. Samueli wa pili 3:1.
Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya Daudi.
Kulikuwa na vita nyingi kati ya nyumba ya Daudi Na Sauli.
na Sauli. Daudi akaendelea akistawi.
Daudi akaendelea akiongezeka.
Lakini Sauli akaendelea akidhoofika.
Sauli akaendelea akiisha.
Yes.
Leo wale watu wako na nguvu sana wamekufinyilia. Nimekuja hapa nikuletee Yesu ambaye anaongezanga watu ambao ni wanyonge kama wewe.
Amen.
Wewe uliye ni mnyonge, masaa yako ya kuongezeka ni sasa.
Amen.
Njoo nikuunganishe na huyu Mungu ambaye kazi yake ni kuongeza watu.
Amen. Amen.
Ni kuongeza custom, ni kuongeza stock. Hiyo dawa umebeba leo inaisha nguvu. Nikienda utanitafuta. Kuna mtu amenitumia message hapo. Can you help me to read that message? Na mtu hapa amenitumia message akaniambia alikuwa hapa na akachukua namba yangu. Nitumia message kwa WhatsApp. Anasema hivi: "Hello Apostle, nilipata namba yako jana kwa crusade, nina mambo mengi sana yananisumbua, sina hata amani kwa roho yangu na roho yangu, naomba unisaidie sana kwa maombi. Naitwa hivyo, nimezima hiyo jina."
Amen.
Unakaribia uone hiyo jina yenyewe.
Amen.
Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu.
Amen.
Na Yesu peke yake nimekuambia ndiye anabadilisha.
Amen.
Yesu peke yake. Mimi ni mwimbaji, napenda sana huduma ya kuimba. Hiyo hali uko nayo, umekosa amani, kuna Yesu wa Nazareti anapeana amani.
Amen.
Na Yesu wa Nazareti anapeana amani.
Amen.
Wale uliambiwa utarudi nyumbani ukiwa kwa jeneza, njoo hapa ni kanzo urudi ukiwa salama.
Amen.
Nikipenda kwanza, kabla sijaomba na kabla sijaombea watu, ningependa unyoshe mikono yako tumwabudu Mungu. Hilo jina, jina la Yesu.
Wale mko hapa hivi, songeni. Mimi sijaitana huko, nimeitana huku. Why can't you stand up to there? Kwa nini mnapenda sana kukaa pale? Na msimame mkiangalia huku. Mimi ndio priest. Sasa mkisimama mkiangalia huku, nyinyi ndio mtakuwa priest. Itabidi niende pande ile. I'm the priest here.
Yes.
I really to do this because of God. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Inajivuta sana, nashindwa. Nakupenda. Nani kama wewe? Bwana
Nani kama wewe?
Yesu wangu wewe.
Nakupenda.
Ni nani kama wewe Bwana? Mwenye nguvu kama zako Bwana. Unayeokoa kama wewe Bwana. Yesu wewe. Mwenye uwezo kama wako Bwana. Oh. Nyosha mikono yako, mwambie Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe. Ah, Mungu kama wewe sijaona. Bwana, Bwana, Mungu kama wewe sijaona. Oh, Mungu kama wewe. Ninakupenda tena zaidi ya kila mtu Bwana. Sijaona aliye kama wewe Bwana, Bwana, aiye. Nimesikia wananisengenya sana, lakini sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Bwana.
Wale unaona wewe ndio unamhitaji Yesu, songea mbele ukuje tuombe. Mara ya pili, njoo mbele tuombe. Mara ya tatu, na chapter hiyo naifungia hapo, njoo tuombe. Wewe uko hapo na biashara iendelee mzuri na umeokoka, na ile madhabahu iliyo ndani yake unajua vizuri, umekuwa ukimtegemea Mungu katika hiyo maeneo akusaidie kwa kazi yako, na imeshindikana kwa muda, basi njoo ujaribu huyu Yesu wangu.
Yes.
Wale watu kazi yako ni mgonjwa, unapatanga customer mara moya moya, wenzako wakiuza kwa bei ya wholesale, kama wanapeana bure, we unauza na kuendelea mzuri, njoo nikuombee.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na hiyo nafasi pia napeana mara tatu. Mara ya kwanza njoo tuombe.
Yes.
Mara ya pili njoo tuombe.
Ndio.
Mara ya tatu, hapo ndipo nimefungia chapter, njoo tuombe.
Yes. Ndio.
Basi mimi namaliza kwa kusema hivi, wewe unajijua na unajua kazi yako, unajua maisha yako na mambo yako, unajua iende mzuri.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa nataka niangushe hii kwako,
Yes.
kile kitakachokufuata utafuta Mungu, atakwambia nilikuja nikaitana, ukakataa kuitika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hii namaliza niende zangu. Next week Mungu akitusaidia, tutaenda mji mwingine tuhubiri habari za huyu Yesu.
Ndio. Ndio.
This time round tunaweza tukaingia Buru, kule kuna peanangwa dawa za kukunywa pombe, tukabumburushe huko.
Yes. Yes.
Dawa za Uganda ziachilie wa Kenya na zisiwapatie wa Kenya kulewa pombe watoto wetu vijana, na mbingu ijitukuze maeneo hayo.
Ndio. Yes. Ndio.
Nyosha mkono wako nikubariki tunapoenda nyumbani. Malizia hapo. Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, bariki yule mama ametusikiza, bariki yule mzee ametusikiza, bariki yule ambaye ametupatia hii stima, bariki hata yule ambaye ametupatia nafasi ya kusimama hapa, bariki hii kama eneo, kwa sababu ya wale watu wametenda mema mahali hapa, wale ambao Bwana Mungu wa majeshi wametubariki na wamebarikiwa na sisi, waibariki zaidi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Neno lako linasema katika kwa ajili ya mtumishi wako Ibrahimu, yule atakayembariki utambariki na yule atakayemlaani utamlaani sana zaidi.
Yes.
Kuna mdomo uko mahali unanena kinyume chetu sisi kuwa hapa.
Ndio. Yes.
Kuanzia leo huo mdomo atakurudia wewe, bali hautawarudia wao. Nimekwambia hiyo kwa jina la Yesu. Nimekuacha na kitabu hicho kinasema hivyo, ni kitabu cha Yeremia 15 mstari wake wa kumi na ngapi? 19. God bless you. Shalom. Unataka kuongea?
Je, unasumbuliwa na magonjwa, laana za kifamilia au mapepo, ndoto mbaya? Basi Apostle Joshua K anakualika katika ibada ya kila Alhamisi kuanzia saa 4 asubuhi.